Attention. At ease. Attention. At ease. Attention. At ease. Nimetoka kuiomba mizimu ili itupe nguvu ili tuweze kupambana dhidi ya magaidi wanaopambana na sisi, kwani vita ni vikali sana. Vita ni vita mura. Bila kuomba nguvu kwa mizimu hatuwezi kufanikiwa. Na mizimu imekubali kutupa nguvu, lakini kwa masharti. Wamesema wanahitaji tufanye kafara, tena kafara kubwa, na hiyo kafara anahitajika kiwete. Tukishampata kiwete, tunafanya kafara na tunapata nguvu. Sasa nimewaita hapa ili muende mkamtafute kiwete popote alipo. Mkishampata mumlete tufanye kafara, tuwe na miguvu mingi tuweze kupambana na hawa magaidi wanaotaka kushindana na sisi. Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana?
Awapi? Awapi? Awapi?
Haya, tawanyikeni.
Mke wangu
Oh, baba huyo.
hapa nina kidogo nina afya leo na nina uzima wa kutosha, na bora nitoke kwanza nikatafute shilingi mbili tatu, maana bila hivyo tutalala njaa.
Mimi kwanza mume wangu namshukuru Mungu. Maana mpaka leo umeamka na umetoka kwenda kutafuta riziki ili tuje kula humu ndani. Yaani ni jambo tu la kumshukuru Mungu.
Sawa. Kwa hiyo basi baadaye.
Haya sawa, mimi nikutakia kazi njema huko uendako na uende salama pia urudi salama.
Basi baadaye.
Haya.
Mama, shikamoo.
Blaza, naomba unisaidie, na siku ya pili sijakula. Naomba unisaidie, Allah atakulipa. Naomba unisaidie. Asante. Mungu akuzidishie kwa kila ulichokitoa. Mungu akuzidishie kwa kila kitu. Asante sana, asante sana. Ni wachawi.
Ina maana huyu sio mlemavu?
Ndiyo, sio mlemavu. Si unaona kakimbia?
Basi hatufai kwenye kafara yetu. Twendeni tukatafute mtu mwingine.
Ni kweli.
Mamdogo,
Abe.
mimi na mume wangu tumeamua tuende kijijini. Tuende tukaanzishe maisha yetu mapya huko, tulime, tupate mifugo huko, na Mungu akitujalia tuweze kuzaa na watoto huko huko kijijini. Kwa hiyo tukasema tusiondoke bure mama yetu bila kukuaga.
Basi haina shida wanangu, maisha ni kokote kule. Ninashukuru tumekaa vizuri, mizali mmeamua mwende huko, mimi nawaombeeni kila la heri mwendako. Na mimi mwaka wote nikipata nauli nitakuja.
Ni kweli mamdogo, sisi tunaondoka na hatukufanya vibaya kukuaga kwanza. Ila kikubwa tunakukaribisha tuendako, unajua tunaenda kufanya maisha mapya. Na vile vile tunashukuru sana, maana ndio ulikuwa mlezi wetu hapa, msimamizi wetu, tukigombana umetupatanisha. Tukipatana unapenda tupatane zaidi. Kwa hiyo hatuna cha kukupa zaidi ya kukwambia asante na karibu tuendako.
Nashukuru jamani. Mimi nawaombeeni dua, tutazidi kuwasiliana.
Haya mamdogo.
Haya sawa wanangu, twendeni niwasindikize.
Ngusa. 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 Vipi mwanangu?
Vipi je?
Hivi unaishi maeneo haya?
Mimi ndo naishi mtaa huu.
Hatuonani ndugu yangu.
Kitambo sana ndugu yangu.
Vipi tena mbona kinyonge afu sikuelewi kujichoni?
Ni stori ndefu. Ni kwenye harakati za utafutaji mali na utajiri. Kuna sehemu nilielekezwa, nikaambiwa nikienda huko nitamaliza matatizo yangu yote. Ni kweli nimeenda na nimefanikiwa kiasi chake, lakini nilikutana na changamoto, nilikosea masharti. Ndio unaona hali yangu kama hivi hapa.
Sema nawe umezidi. Toka shuleni ulikuwa hivi hivi yani. Kupewa mahesabu unashindwa. Unakosakosea tu masharti. Sikia sasa, ni sehemu gani mimi niende?
Utaweza kweli?
Mimi naweza. Wewe si unaona hapa mtaani nahangaika tu. Eh? Sina kazi yoyote hapa.
Sawa. Kuna msitu unaitwa